Hivi pia nataka tuwakumbushe washikaji zetu ambao taarifa hamko nayo, basi mjue ya kwamba tarehe 26 it's going to be down pale kipande cha Masaki Superdome.
Yes, sir. Of course ni utaratibu wetu EastAfricaRadio, tunaendelea na dhamira yetu ya kuvigundua, kuviamini na kuvilea vipaji vya vijana wa Kitanzania, na safari hii sasa tunakuletea fainali za Inter University Talent Competition ambapo sasa washindi amini washiriki 40 bora kabisa kutoka zaidi ya vyuo 25 Tanzania watapanda jukwaani live kabisa kushindania ushindi mkubwa tu pamoja na nafasi ya kupata promotion rasmi kutoka Planet Bongo EastAfricaRadio. Na tunakutana tarehe 26 mwezi wa 4 2026 Superdome Masaki kama ulikufahamu, na naomba nikukumbushe kwamba hii sio event ya wanafunzi peke yake, bali ni nafasi kwa vijana wote wanaopenda burudani, networking na kukutana na mastaa wa Bongo Flava ambao watakuja kwenye tukio hili kutoa support kwa vipaji vipya ambavyo vitapatikana hiyo siku. Nikukufahamisha ni washiriki 40 bora. Sasa tickets zinapatikana online kupitia nextget.co, na kuhusu kiingilio nisikize mimi unajipangia kwa sababu kinaanzia 20,000 mpaka round table ya shilingi milioni 1. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia EastAfricaRadio na mitandao yetu ya kijamii ili sasa kujua kitu gani hasa ambacho kitakuwa kinaendelea kadri siku zinavyozidi kwenda.
Si ndio?
Yes sir.
Eh bana, Mex huyu hapa tupo naye. Mzangu kwema?
Kama kawaida.
Tuko vizuri?
Shwari.
Nimependa cheni hilo.
Ndio.
Hivi ndo napendaga watu wa hip hop nikiwaona.
Ah. Sasa.
Ujenzi mwingi.
Ah.
Ba tuko vizuri?
Kama kawa.
Niambie kitu gani ambacho hupendi kwenye hip hop?
Ambao sipendi, ambao hawajui kuchana wakijifanya wanajua kuchana.
Kujua kuchana kutokujua kuchana ndo kupoje kupoje kwenye muziki.
Unajua wewe ukisikiliza unaweza kumjua rapa mkali nani na sio mkali nani. Sikio lako sina decide.
Lakini unajua watu wabaya pia wana mashabiki zao ambao wanawakubali.
Eh?
Watu ambao hawajui kuchana.
Harmorapa mwenyewe ana kijiji.
Wana mashabiki pia.
Sawa. Huyo ni rapa mkali mbona? Mbona mkubali?
Harmorapa.
Mbona mkali?
Mfano wa rapa ambaye sio mkali ni nani?
Kuna hiyo sasa kazi yako kutafuta, mimi siwezi kutaja.
Sasa si ndio unajua maana yake umewataja, mimi sijui, sijakutana na marapa ambao hawajui kuchana bado.
Hamna. Hamna.
Sasa mimi ninachopenda ni kwamba sipendi marapa wanaojifanya wanajua kuchana alafu hawajui kuchana.
Hawajui kuchana.
Still kawaita marapa.
Wapo wengi.
Yani bado kawaita marapa. Sipendi marapa wanaojifanya ni
Au ni malapa, malapa.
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 Kumbe kuna marapa na malapa.
Unajua kuna muziki afu kuna muziki. Au nafanya muziki.
Sema unajua leo tutalala na viatu kwa sababu yani kila nikitazama hii siku venyewe inavyoenda kuisha na I'm like yes, hii sio mchezo.
Sio unaelewa?
Kwanza umepishana na Climax vipo na Baghdad hapo nje.
Nimepishana na Baghdad lakini kuna kitu labda niseme tu live. Sijui nani ameandaa hii kitu. Sababu mi kwangu mimi nimeona very unprofessional. Kwa sababu mimi nishaongea na Mauki kuhusu interview. Aliniambia nyie mnakuja saa 8:30 mnatambulisha nyimbo yenu na mnaondoka. Lakini nimefika hapa nakutana na Baghdad naye napishana naye, afu baadaye ukaja ukaniambia kwamba wao pia wana interview. Which is not right. Kwa sababu mlitakiwa mtuambie kwanza mapema. Bwana, issue sio kupokea.
Nijaribu kupigia lakini hakupokea. Nijaribu kupigia simu.
Huwezi kupokea, yani huwezi kuiandaa kitu afu ndo mwambie bwana ishatokea. Hiyo haiwezekani.
Kwani kuna ubaya Mex ukikutana na Baghdad kwenye interview?
Sio ubaya. Issue ni kwamba kwa nini huja notify mapema kwamba kuna hichi Mex, unaonaje? Tunafanya. Kwa mfano labda mngefanya interview na Diamond afu siku hiyo mkamforce na Alikiba awepo, nyie mngeambiwaje hapo na Alikiba au Mondi?
Mbona tunafanyaga nao?
Hamna. Yani usiweke hip hop ile kwamba utakutanisha tu. Sababu hapa YouTube yenyewe nimeona hapa mmeandika Climax nani, Climax Vibo na Mex hawakutanishwa live, michano live.
Kwa sababu sisi huwezi amini, basi nyinyi ndo mnatufanya sisi tujue kwamba kumbe kuna hard feeling ipo kati yenu.
Umeandika kwenye YouTube. Maana mlikuwa mshapanga tangia zamani. Hakuna issue, sio issue, issue.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea it's a hip hop na sisi wenyewe tunapush hip hop 100%.
Hip hop ni nini? Hip hop ni nini? Hip hop ni sport, si ndio? Kila mtu ana leo tumekuja, agenda yetu leo nilikuwa nikuja kutambulisha nyimbo yetu ya King Kong.
Si ndio? For real.
Fredrick Muller na Mex Cortez.
For sure.
Kwa hiyo yale mastori story yanayoendelea tungefanya labda siku nyingine. Hata kama ni leo sawa nitajibu tu, lakini sasa kusema kuwakutanisha like surprise bila mimi kujua, labda wao walikuwa wanajua, mimi nilikuwa sijui.
Ala.
Bora utuambie kwa sababu kuna radio nyingine hivyo hivyo jamaa alinicheki mapema kabisa, presenter wao alinicheki mapema, Mex unaonaje? Nikamwambia haiwezi kutokea. Kwa hiyo tukaifanya the next day ambao ndo leo hii baadaye.
Sema uzuri ni hamjakutana on air. Wish hiyo ndo nadhani, wish nadhani ndo ingeleta shida.
Which is fine. Sasa mimi ndo nimefanya hii isitokee. Mimi ndo nimeongea na nani Mauki nikasema haiwezekani.
Mimi binafsi nilikuwa nataka itokee kwa sababu nilikuwa najua no hard feeling.
Huwezi kuniweka room moja na
Nilikuwa najua mnapishana tu hapa kama huyu anatoka huyu anaingia.
No hard mimi yani bro, sawa, which is fine.
Yaani ndo nilikuwa najua hivyo.
Sasa kwa nini tusiambiwe tangu jana au leo asubuhi simu ziite?
Si ndio?
Mimi leo asubuhi nimekupigia.
Eti kakaangu Fred Mahela.
Yani no hard feelings which Mula ongea.
Ngoja niongee na kakaangu Mahela kwanza hapa. Ehe, Mula vipi by the way kakaangu?
Kama kawa.
For the first time naye tunakutana live.
Yeah.
Nishawahi kucheki mwaka gani sijui ile kuna ngoma yako moja nilikuwa na shida nayo ilikuwa.
Ipi hiyo?
Ilikuwa na nahisi ya Jocelyn kitu kaa iko. Kitu Kuna dude fulani hivi ulifanyaga hivi.
Jocelyn au ilikuwa ni story za Mula ya Jocelyn?
I guess so. Hiyo itaweza kaa hiyo.
Yeah.
Ni vibaya hawa jamaa wangekutana eti wapishane hapa kwenye interview.
Sio vibaya, lakini kitu kikubwa ni information inakuwa ni muhimu sana. Unajua, yani kutoa taarifa ni muhimu kuliko tu kujipangia jambo na kutegemea litakuwa sawa kwa kila mtu.
Sure.
So information, unamnotify tu mtu kuna A, B, C na D.
Si ndio?
Yes.
Mara yako ya mwisho kushuhudia watu wakiwa kwenye beef au watu wakiwa hawapendani in a serious way na ikawa kuhusu muziki ilikuwa ni lini?
Mara mwisho ilikuwa ni Dudu Baya na Mr Nice. Hiyo ndio ilikuwa last time. Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi si kama watu hawapendani.
Kweli?
Hapana, tuna love. Sababu dada alitukuta hapo, oa ni aje kama kawa fresh. Ushasoma. Hii ni love, ni sports. Lakini mara mwisho beef ya kutokupendana ni Mr Nice na Dudu Baya.
Hivi kumbe wewe ni Motra ni nani yule? Nilikuwa naona mnatupiana sana maneno na nikadhani ni issue personal sana.
No, it's a sports. Ni sports.
Kati yako wewe na Motra.
Ni
So
Kwa maana hata kinachoendelea kati yao hawa Mex na kina Bibo, kina Baghdadi, unavyoiona wewe ni sio personal.
sio personal, ni sport na ni biashara.
Sasa kama sio personal, kwa nini mmeshindwa kupishana na wana hapa on air?
Kwa nini tupishane bila kuambiwa?
Ah, no.
Chukua ukitaka
Yani
Kwa nini unasema?
kuongea afu wewe ni pro, chukua mic.
Kwa nini tupishane bila kuambiwa? Ni kama vile mnamwambia labda Simba leo mtacheza na Mtibwa Sugar, lakini hamsemi. Ila watu wote wengine wanajua taarifa yote, yani mashabiki wote wako uwanjani wanasubiria hiyo mechi. Alafu timu moja tu labda ndo inafahamu hiyo mechi ipo. Alafu baadaye Mtibwa anaambia, wanapigiwa simu tu ghafla, bwana mna mechi mnafahamu? Nyinyi mngejisikiaje kwa mfano?
Since it's a sports mara nyingi huwa inakuwa na matokeo, si ndio? Mpaka sasa hivi matokeo tumeshapata ngapi ngapi ama ikoje?
It's a one-sided thing kwa sababu mimi yani ni kama vile nimeshinda bila hata kureact.
Okay.
Kama uliona Jose alipost kwamba live yake aliweka pale, jamani, kwa hiyo battle yetu mshindi ni nani? Watu wengi wamevote Mex ameshinda. Sasa Mex anashindaje hata hakuwepo? So you can see even the people wenyewe hawakupendekezwa na ile kitu kwamba Mex anakujaje hapo?
Haja react.
Mbona mnatangaza Mex yupo wakati Mex ashasema haji? Kwenye comment section ndio Mex haji.
Alright. So kwa minajili hiyo umeshinda bila kureact. Umekubaliana na ushindi wa namna hiyo, huja react na umeshinda.
There was, yani sio yani hiyo kushinda ni kama metaphor tu. Sisemi kwamba nimeshinda, sijapambana na mtu yoyote. Mimi nafanya mziki wangu.
Alright.
Naweza nikawaplayia kitu. Kwa sababu unaona yule jamaa aliyekuja ameng'ang'ania kwamba sikusema kwamba hajui ku freestyle, lakini anasema kwamba sijawahi kumuona aki freestyle.
Yeah.
Haya sawa, sasa washa mic hapo. Ngoja, si tunaenda kwa fact, kwani shida iko wapi?
Wewe mic iko ni baba.
Ni sauti inahusu nini?
Tunaenda kwa fact. Ni ile ile interview ya kwanza, angalia.
Pia Mex ni rapper mzuri sana na anachana proper kabisa kwenye hilo, mimi siwezi kupinga naye, lakini usije kuniambia kwenye mambo ya freestyle.
Hawezi. Ala. Subiri, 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 subiri Mex, subiri Mex, subiri Mex, subiri. Subiri Mex, nisikize vizuri, nisikize vizuri.
Nataka kusikia tu neno hawezi ulisikie basi.
Yote tumesikika vizuri.
Hicho tu.
Mula, wakati umepost cover ya mnakuja Planet Bongo, ngoma ambayo umeweka pale juu, umeweka ngoma ya Isha Mashauzi. Sio level yako.
Sio wewe muelezee.
Ehe.
Okay, so
Ulikuwa unajibu sasa kwamba mambo yasiwe mengi, kwamba sio level yako huyu.
iko hivi. Mi kwa watu ambao wanafuatia sana page yangu, nimekuwa nikiitumia sana hiyo ngoma Isha Mashauzi, sio leo, toka mwaka jana. Mwaka jana nilisema ndio ngoma yangu bora kwa mwaka jana, kwa sababu nilikuwa naipenda sana.
Ndio. Sure.
So mara nyingi mi posti zangu waga sipendagi watu, unajua kuna ile mentality ya watu wa hip hop this, watu wa hip hop that. Mimi waga naonyesha hata sisi watu wa hip hop waga tunasikiza kina Isha Mashauzi, tunasikiza taarab, ushansoma.
Si ndio?
Mwisho wa siku pia hata tukitaka tuzungumzie kuhusu level, leo tuko na ngoma inaitwa King Kong. Hiyo ngoma isikilizwe, production, video is out, unaweza ukaangalia hizo level ukafananisha na mtu yote ambaye anataka kushindana na Mex kwa kipindi hichi. Wenyewe mnaweza mkapata tu jibu.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa upande huu ambavyo ninavyosikia ni kama wakina Baghdadi na wakina Climax B-Boy wanajaribu kurudi mainstream kupitia jina la Mex Cortez, kama mimi naelewa vizuri kitu ambacho nachokisikia, kwa sababu kuna watu wana sound kama hawaoni haja ya hiyo ya huo ushindani kwa sasa, kwa sababu kiuhalisia haupo. Mex, una feel hivyo? Yani wewe una feel hivyo kwa sababu kuna mabrother, kuna manini, yani hizo.
Yaani usiseme Mex, ingekuwa mtu yoyote tu ambaye kwa muda ule yupo kwenye peak. Sio kwa sababu tu Mex, labda kwa muda ule yupo kwenye peak. Kwa sababu mimi haya mambo ya beef beef Kwani zimeanza jana wala juzi basi?
Muda sana.
Mimi Mex sijawahi kuchangamsha game kabla hapa.
Muda sana.
Mara kibao.
Amkia maamkia yale.
Maamkia, kabla ya Mkia Khaligraph alivyotusema nchi nzima ilisema Mex peke yake ndo aende.
Yeah.
Na sikutoa hata diss track na bado mimi nikawa na trend. Kabla hapo nilikuwa na beef na mtu wa Cameroon. Ma diss track kibao.
Sema yule ulimchakaza vibaya sana yule.
Yani si unaelewa, yani it's a sport, yani ipo kwenye blood. Sasa wewe uking'ang'ania neno freestyle maisha yako yote, you are not a complete MC. Yani DNA ya a proper hip hop MC ni kuclaim kwamba I am king. Lakini not I am king of freestyle. I am king of the whole thing. Freestyle ni kitu kidogo kwenye hiyo kabati lote kubwa.
Let's talk about King Kong by the way. Hii King Kong ni ipi?
Yeah.
Ikiwa na maana gani King Kong? By the way tuna King Kong chuma pia cha Ilala.
Chuma cha Ilala, of course, yeah.
Yeah, by the way, shout out to him. Kwanza hii, by the way, hii nyimbo pia ni kama vile tunapa tribute pia Chidi Benz.
For sure.
Yeah, kwa hiyo tukasema tuite King Kong. Lakini ni nyimbo ambayo verse yake alifanyia alipokuwa Nairobi. Mimi verse yangu nilifanyia Dar, lakini baadaye tukakutana Nairobi, then ndo tukafanya mambo ya mixing mastering, then tukaja tukashoot Dar, si ndio December ile. Then huyu jamaa tena akarudi Nairobi ili kumalizia projects zingine. Lakini mimi na huyu tuna EP pia inatoka. So za joint EP.
Wala. Ambayo hii ngoma pia ipo kwenye EP.
Yeah, kwa ngoma ziko 5 na tulikuwa tunajaribu ku come up na jina la EP, tukasema iitwe The Mula Makes Sense.
The Mula?
Makes Sense.
Noma hiyo.
The Mula makes sense.
Unaelewa?
Akili kumkichwa.
Kwamba bila mkwanja mambo ndio ina make sense.
Aendi. Nakuelewa.
Ina make sense.
Sense.
The Mula makes sense. Kwa Mula tuna Fredrick afu makes
Na ni kwa makes sense.
Sense.
Ah.
Na ni kwa nini tribute imeenda kwa Chidi Benz wakati huu, sio Prof, sio Sugu, sio FA, sio AY? Kwa nini tupo kwa Chidi Benz chuma?
Hatukupanga, lakini ilitokea kwa sababu Chidi Benz wakati yuko kwenye prime alikuwa ni rapper pekee ambaye anaweza akafanya collab kwenye genre yoyote ile ya muziki.
Sure.
Na ukisikia hii ngoma sio hip hop ambayo watu wamezoea, ni kama kapuka, kama dancehall na nini. So Chidi Benz ilikuwa inamfaa. Sababu Chidi Benz ashakufanya ngoma mpaka na Christian Bella.
Si ndio?
Unajua kwa hiyo Chidi Benz ilikuwa inakaa proper kabisa. Tukasema hii iwe tribute kwa Chidi Benz kwa sababu pia akafanya mambo mengi kwenye game ya hip hop.
For sure. Nataka tuisikilize hapa, then tukirudi pia ilikuwa ni time ya dondoo za michezo washikaji zangu. Hii hapa Fredrick Muller akiwa na Mex Cortez.